Vijana 82 wanaoendelea kupata mafunzo kwenye chuo cha kilimo MATI Mtwara chini ya mpango wa BBT leo wametembelea kwenye kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele hapa mkoani Mtwara na kujifunza masuala mbalimbali ya kilimo, hususan kwenye kilimo cha karanga pamoja na ufuta. Huyu hapa Dr. Fortunus Kapinga, mkurugenzi wa kituo hicho cha utafiti TARI Naliendele. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Hawa vijana wa BBT kuwaleta hapa kwetu TARI Naliendele kutakuwa na faida kubwa sana kuliko ambavyo ingeishia MATI, kile chuo cha kilimo. Pia nashukuru kwamba tunashirikiana vizuri sana chuo cha kilimo. Tunafanya kazi pamoja. Sisi tunafanya utafiti wa yale ambayo tumeyaona ni mazuri, yanafaa kwa wakulima, tunawapa wenzetu wa chuo cha kilimo ili wafundishe maafisa kilimo wakatoa elimu kwa wakulima. Na hata unapokuja wageni wakati mwingine wa mafunzo kama haya BBT, tunashirikiana katika hayo pia, kwamba wakifika hapa wanaweza kuona kwa vitendo hali halisi ambayo tunazungumzia. Nichukulie mfano mambo ya mbegu. Nimeupitisha hapa kwenye mashamba ya majaribio, tukaangalia namna mbalimbali ambavyo tunafanya kujua mbegu inaweza kuhimili ukame au haiwezi kuhimili ukame. Wamejionea. Kuna baadhi ya maeneo kuta mbegu zimepandwa siku moja ambazo zinafanyia kwenye majaribio. Kuna ambazo zimeelekea kukauka, kunyauka kwa sababu ya ukame. Lakini kuna ambayo tayari zimeshakuwa karibu na kuvuna, yani hazikunyauka wala kutikisika na mvua kidogo ilinyesha mwaka huu. Na tukasema kwamba katika hiyo sasa ndipo tunafika mahali kusema kwamba mbegu fulani ni nzuri kwa kuvumilia ukame na wakulima wapande hiyo. Na tumesisitiza wao wakitoka hapa BBT au vijana wasiende kujaribu. Sisi TARI watafiti wa kilimo ndio tunafanya majaribio kujaribu kuangalia mbegu ipi inaweza kuvumilia ukame na ipi haiwezi kuvumilia ukame, ipi inavumilia magonjwa na ipi haivumilii.
Mimi naitwa Joseph Nzunda, ni mtafiti na mratibu wa programu ya utafiti wa ufuta. Kama mnavyoona tuko kwenye mashamba ya ufuta. Hili ni shamba kwa ajili ya ubunifu wa mbegu na ni shamba la uzalishaji. Na leo tunao hao vijana wa BBT. Kwa hiyo wao tumekuja hapa kuwaonesha hizi mbegu mbalimbali na kuwaonyesha kwamba watakapoingia katika kilimo wahakikisha wanafuata kanuni bora za kilimo. Na moja ya kanuni bora hizo ni kutumia mbegu ambazo ni bora, kupanda muda sahihi, kupunguzia, kudhibiti wadudu waharibifu na magonjwa. Vyote hivyo tumekuwa tukiwafundisha, na ndiyo maana tunazidi kusisitiza kwamba ili tuweze kuinua kilimo ni lazima watu wahakikishe wanatumia mbegu bora. Na sisi kama utafiti tumejipanga sawa sawa, kwa maana kwamba tunafanya utafiti wa kuzalisha mbegu ambazo mtu analima shamba dogo lakini anapata zaidi.
Kwa jina naitwa Saidi Ali, ni afisa kilimo msaidizi kutoka TARI Naliendele. Na vijana wa BBT wamekuja hapa kujifunza namna gani ya kilimo bora cha karanga, yaani wajue zile kanuni bora za karanga ili wakitoka hapa ukienda kule waende kuzalisha karanga kwa tija ambazo zinaweza kuwasaidia wao wenyewe, lakini kaya zao pamoja na taifa kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Otilia Zakaria Mpombo, nimetokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo, kata ya Limamu, kijiji cha Mtakuja. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu leo kupata fursa hii ya kutembelea hapa taasisi ya TARI, hasa katika ile eneo la mbegu za ufuta. Tumekuja kwenye hili shamba la darasa la ufuta, tumejifunza aina mbalimbali ya mbegu. Sisi tulizoea kule kwetu kupanda ufuta, baada ya muda tunaanza kuua wadudu, lakini hapa tumejifunza unaweza kudhibiti wadudu kabla haujapanda kwa kutumia njia ya kuchanganya dawa na mbegu. Lakini pia tulichojifunza utaratibu mzuri wa kufuatilia ratiba au kanuni ile ya kuweza kupanda kwa wakati, lakini pia kupunguzia kwa wakati. Kwa hiyo kiukweli leo nimefurahi sana, nimejifunza vitu vikubwa sana, na nawahakikishia nitaenda kuwaelekeza nyumbani vitu vikubwa na nitakuwa bilionea kama ambavyo Mama Samia ametaka BBT tuwe bilionea.
Kwa jina naitwa Idi Salum Kaunde, natokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Mtama, tarafa ya Londo, kijiji cha Ntene. Nashukuru Mungu kwa kuwa TARI leo na mimi ni katika miongoni mwa vijana ambao tumechaguliwa katika programu ya BBT, Building Better Tomorrow. Kwa hiyo leo tumepata fursa ya kuja hapa katika kituo hiki cha utafiti kuja kujifunza aina mbalimbali ya mazao, lakini leo tumepata fursa ya kujifunza zao la ufuta.
Na nashukuru mengi nimehamasika nayo na kuyajua kupitia zao hili. Shukuru sana Rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa hii. Vile vile waziri wetu wa kilimo Hussein Bashe akaisimamia.
Kwa majina naitwa Osuni Ndunguru, natokea mkoa wa Ruvuma, halmashauri ya Mbinga vijijini, kata ya Mapera, kijiji cha Lukanzauti. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema ambapo imepelekea leo nifike kwenye kituo cha utafiti hapa TARI Naliendele. Nimefika hapa nimejifunza namna ya kilimo bora cha ufuta. Nimejifunza aina mbalimbali za ufuta ikiwemo mbegu ya Lindi, alafu kuna mbegu ya ziada. Hata hivyo nimejifunza kitu kimoja. Kule kwetu tulikuwa tunalima kwa njia ya kuweka matuta, lakini kwa hapo kuna kilimo cha senza ambacho nacho ukifanya kilimo cha design hiyo nacho kinaenda kukupatia matunda. Hata hivyo kitu kingine nilichofika kujifunza hapa ni namna bora ya kuweza kuchanganya, yani kupanda hizo mbegu. Unaweza ukachukua mbegu kilo moja ukachanganya na mchanga zile ndoo ndogo, zile ndoo 10 ambazo zitakurahisishia wakati wa kupanda, usipande mbegu nyingi eneo moja. Kwa hiyo ni elimu ambayo nimeipata hapo, na hiyo elimu nitaenda kuwafundisha vijana wengine ili tuweze kuitumilia, maana kule tulikuwa tunatumia mfumo wa kunyunyiza tu bila kuchanganya na mchanga. Kwa jambo hilo nililojifunza hapo, na naenda kuwa kama balozi kwa vijana wengine ili tufuatilie kilimo bora ili tuweze kuwa mabilionea.
Kutoka kwenye shamba hili la ufuta lililopo chini ya kituo cha utafiti TARI Naliendele mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.